Hizi mdomo kuiga ile sauti za watu bebe nangu. Ubebe. Kichwa ka ugali bebe. Endelea tu.
Kwa hiyo hapa nataka tumkumbuke Mzee Pembe. Mzee Pembe pamoja na Kingwendu, sio?
Unikumbuke mimi nimefariki bwana wewe.
Ah, yani wanafanya featuring.
Sasa unavyoniunganisha na Mzee Pembe pamoja na Kingwendu.
Wanapanda featuring ya Pembe na Kingwendu hapa.
Wakati alikuwa hai kipindi hicho, lakini soko sasa hivi.
Yes. Yeah.
Ansalala. Yaani nimefurahi leo, nimefurahi kuonana na wewe Bwana Kingwendu.
Mm.
Salamu alaykum ala. Upo?
Nipo.
Upo?
Nende wapi ndugu yangu?
Salamu alaykum. Ansalala. Ansalala. Unajua yani nilikuwa nakutafuta kaskazini, mashariki, magharibi, yani hivi hivi. Salamu alaykum ala. Ya salala. Bwana nimefurahi kukuona.
Ndio.
Salamu alaykum. Niko hapa kwa Sheikh Osman Michael. Yaani niko na Kingwendu, tunapata mambo yetu mazuri kabisa. Busati linakwenda hivi hivi. Salamu alaykum. Siko peke yangu, niko na Pembe, nipo na Senga. Naomba naye wasalimu.
Okay.
Eh bwana.
Yes, hello.
Eh bwana Kingwendu. Nimefurahi.
Au sio?
Kwani kuna shida?
Hakuna shida mwana wane.
Kwani kuna shida?
Shida itoke wapi ndugu yangu?
Kichwa kama ugali.
Mwana wazimu. Ila kwa
Halo. Na wiki pozi kwanza la kumsikiliza Osman Michael. Halo. Umeona pozi hilo? Weka na la kwako embo lipizi tuone.
nimeliona. Pote langu mie.
Lipizi la kwako la ulimo.
Heno heno.
Hebu nitakuja kumeza watu na wewe bala dunia.
Umeona eh? Lazima ulambe lambe.
Unaweza kumeza watu dunia leo duniani wewe.
Ndo maana yake.
Halo.
Ila kwa
Basi hakuna shida. Kwani kuna shida?
hakuna shida.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Habari ndio.
Eba ninaitwa Pandingo mikonfeboti pozisi magula zinkongi mwezi nkonge zibzichwa luno titi na salende.
Ndio.
Umenielewa Kingwendu?
Nimekuelewa.
Unaweza ukalipizi hilo jina lako?
Ninaweza wapi?
Halo, tuko tunapata la duniano. Eba ni kwanza poleni wote. Kipindi cha mafuriko, ilikuwa mafuriko, ilikuwa vito. Ama ilikuwa uchaguzi?
Ilikuwa majaribio.
Uchaguzi eh?
Majaribio.
Basi majaribio imepita salama. Si tuko hapa, mambo yanakwenda duniani. Asante sana.
Okay.
Lakini huyu ni mzee wetu ambaye alikuwa kuna pacha wake, si mwingine ni Senga. Naye kama angekuwepo hapa tungemsikia.
Mwe. Hakuna mfurugo wowote mwe. Hapa tulipo niko na rafiki yangu Kingwendu pamoja na mwenzake Bambo. Hapa hakuna mfurugo, hakuna nini. Au unasemaje Kingwendu?
Ni kweli.
Kwa sababu tuko hapa na mambo yote yanavyokwenda. Mimi nimeupenda Uislamu ulivyo. Unasema kwamba Muislamu mpende Muislamu mwenzako. Alafu kuna aya moja inasema kwamba tuwapende majirani. Ile aya inaitwaje shehe?
Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Taratibu hiyo kwenye Bible.
Hiyo kwenye Bible.
Tunataka kwenye Qur'ani. Ukileta kwenye Bible uwe na maandiko. Andiko ngapi? Luka ngapi?
38:40.
Hakuna kitu hapa Qur'ani. Hivi Kingwendu unajua hata bismillah iwe hata alhamdu.
Mimi niko vizuri. Najua.
Soma sasa watu wakuone, soma sasa kama mabati hajaanza kudondoka huko.
Oho.
Sasa si usome.
Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu rasulun min Allahi yatlu suhufa mutahharatan fiha kutubul qayyimatu wa ma tafarraqa utul kitaba na kuendelea nao. Nimekupa hata kidogo la duniani.
Gabenango.
Wewe utakuwa wewe kama
Kanaga na nene.
yani unataka uwe, mbona umesoma kama mganga anatoa majini?
Why hapo nimekupa express impossible.
Yani haraka haraka iwezekanavyo.
Ama ndo yani kwa kawaida unataka sema iko atibii kama waganga, anatibia tiba asili.
Ndo maana yake.
Sasa wewe ulipo hapo naona kama unataka wakupe kilinge.
Yeah.
Mwe.
Nani?
Hapo lakini umejitahidi bwana, ile umesema umetaja kuni, nimesikia tu kuni kuni mule.
Ubebe. Kulikoni?
Eh?
Kama wewe mshirikina utajua ndo nimekupa maana yake sasa. Usipende ushirikina sometimes.
Hakuna mfurugo wowote, tuko hapa mambo yanakwenda mwe. Kwa sababu Kumbe nilikuwa nakujaribu, sijui kama Mtanga naye atalipa hiyo.
Mimi nalipa.
Mtanga njoo ulipe.
Tena mimi nakwenda kwa tafasiri.
Si uje huku sasa.
Hata pale Somba, au ukae hapo akuone something kidogo.
Wanione kwenye TV wanione kwenye TV.
Kamera zikuone, njoo weka hapo. Weka hapo tusikie la duniani.
Analipa Kiislamu, asomi Qur'ani.
Anapiga la mia kuli ladi na tafasiri yake, si ndio? Ama unapiga nyingine?
Wewe tulia.
Hapo.
Nianze.
Maliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tafasiri
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
yani aya inasema sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Qul huwallahu.
Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Huko kwingine utamalizia Kingwendu.
Umepambana kiaina.
Nimepambana kiasi changu.
Japo tafasiri umeikosa, lakini umepambana.
Hebu tafasiri mpe Kingwendu atafasiri.
Utafasiri ndizo.
Hiyo qul huwallahu ahad.
Si ndio mwambia kwamba Mungu ni nani duniani?
Yaani sema Mwenyezi Mungu.
Sema ni mmoja ndio.
Mwenyezi Mungu ni huyo. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Yani kuzaa
Wala yakul lahu kufuwan ahad, na hakuna kitu kinachofanana naye.
na Mwenyezi Mungu kidogo umepambana.
Kama niko sahihi lakini.
Sawa, inshallah.
Umeona niko fiti?
Ila umeipatia ila umeungaunga.
Mimi
Umeungaunga wewe, umeungaunga.
mpaka nikapata kanjia.
Mpaka sasa unataka kuleta mchele. Maana kumetoka kwenye unga tunaingia kwenye mchele sasa. Mwe hapa kwa sababu hakuna mvurugo, burudani zinaendelea, mambo mazuri, tunaangalia wale waliokimbia madrasa.
Waliokimbia madrasa. Unajua sisi kule kwetu
Samahani, mtume alikuwa na watoto wangapi?
Mtume maana kuna ile kuna mtume ya kushtuka hiyo.
Sasa hiyo mtume hiyo ni ya kushtuka. Tunataka mtume mwenyewe Muhammad alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na wengi lakini majina machache atanitajia Kingwendu.
Haya, mpe Kingwendu atamke.
Jamani, aweza wapi bwana wewe? Majina ya watoto wenzako utatajaje? Majina ya watoto wako mwenyewe sawa.
Sio watoto wenzako, watoto wa mtume wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam tafasiri ana watoto wangapi? Sababu swali iko kwako.
Huyo aliyeuliza ndo anatakiwa ajibu, kwa sababu huwezi kuuliza swali hivyo.
Sasa wewe unasema majina ya watoto wake, mimi majina yake nayapata wapi?
Alikuwa na watoto wangapi bwana? Mtusaidie.
Alikuwa na wake wangapi? Hilo umeshinda. Wake wangapi?
Unajua kwanza si vizuri kumfuatilia kiongozi mkubwa kama yule. Wake zake, watoto zake. Haileti picha nzuri.
Hapo nimekumplan wewe. Hapo nimekumplan.
Kwa sababu tumebakiza dakika kadhaa. Sasa wewe kaa pale, wewe mwenzangu bado tutaendelea kuwepo. Nipo na kakaangu hapa.
Ndio.
Kingwendu tumalize, lakini bado sijamaliza kupiga featuring na ndugu yangu hapa kabla hajaanza safari. Inshallah.
Na tumebakiwa na dakika 5.
Kwa hiyo okay. Sasa naichukua ya kwako unaihamisha huko.
Umeona?
Okay, no problem. Baby Nago.
Ubebe.
Eh bwana, niko na bambo. Leta microphone wewe, kichwa kama ugali. Eh bwana bambo, mambo vipi?
Safu
Na kuona unamelemeta.
kama meza ya Kamalo.
Ngozi inaita.
Sana sana na melimeto kabaruto.
Eh bwana, unaonekana kabisa wewe usono wako hajakupiga asali wewe. Ama kwa sababu uko karibu na sema iko.
Na safishu kiroho.
Unaweza vitu kiroho.
Wala sijapaka moveto.
Hello. Sema hello hello. Hello hello hello. Eh bwana.
Imani yake.
Bwana Kingwendu, nakwambia tupo hapa kwa raha zetu duniani, tupo kwa Ustazi Michael.
Ndio ndio.
Raha zinaendelea kwa raha zetu.
Yaani tumefika hapa tumetuli kabisa kwa Sheikh Michael.
Ndio.
Yuko vizuri, anatukusanya watu wanaangalia, wanafuatilia, wanapata elimu na tibu ya kiroho.
Okay, tena umenyoa kipara utafikiri umetoka Maka.
Imani yake. Sana sana. Wakati mwingine usije na kipara kama ngozi ya goti.
Hello. Ndio kinakuwaje?
Lazima kiwe simosi.
Kinakuwa kama vile mtoto alitoka kuzaliwa ametoka saba.
Kangenyo.
Okay.
Kadogo kadogo.
No problem.
Akambo.
Basi tuko hapa kwa raha zetu.
Ndio.
Namshukuru Sheikh Michael ametuita hapa, tunakula raha zetu duniani kwa raha zetu.
Sana. Yaani tunamshukuru kweli kweli.
Okay, natoa pozi langu la mwisho kwa hello hello. Hebu naitoa pozi lako kidogo. Umetoa pozi kama la UTI.
Kama nyanya
Na la UTI sugu. Kama mtu ana sugu na kiboko yake Sheikh Michael hapa.
Kweli?
Kwa wale watu wenye matatizo ya kukunja sura kama bambo, basi Sheikh Michael anazo dawa za kukunjua.
Ndio. Kweli eh?
Ah, kabisa.
Ah, mimi ndio wa kwanza kufikiri maana sura inanielemea.
Basi ukitaka kuwa na sura kijana, ina sura kijana sijasema mimi, atasema hivyo. Basi utakuja kwa Sheikh Michael na mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Uje service.
Uje kufanya service.
Maiko.
Hamna haja ya masaji masala club hakuna. Ya kwa raha zetu.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Haya bwana, kwa sababu wenzetu wanaondoka, basi sisi tunaendelea, na kwa sababu busati ya leo ilikuwa tunaendelea bado, nitakuwepo na ndugu yangu Mtanga hapa, wakati ndugu zangu, basi kwa kuaga tu ndugu zangu.
Okay, tulikuwepo na tutaendelea kuwepo na Jumaa nyingine lazima tuje kwa raha zetu, kwa sababu tunakwenda huku tunarudi siku ya Jumatatu, si ndio?
Sana sana. Kwenye busati wale. Ndima.
Salli alayhi wasallam.
Zidi zidi zidi. Allah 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 Allah. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Fi hubbi sayyidina Muhammad khaira rasuli nabi mutayam.
Allah.
Ila kwa kweli
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
fi hubbi sayyidina Muhammad khaira rasuli nabi mutayam.
Allah.
Ila kwa kweli
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
msalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asante, inshallah nadhani kidogo nimepata pata za nje, no problem. Aliyonitunza Mwenyezi Mungu amjalie mweke usalama usalimini, amzidishie baraka wa afya, amuongezee kidogo alichonacho, basi raha duniani iendelee kama kawaida inshallah.
Naam. Amin.
Kidogo ndo kikubwa kiwa henu senti. Oja ika kwenye raha duniani sije kapotea. Ikayayuka bila sababu za msingi. Inshallah. Nadhani sisi kama tulivyosema tuna safari ndefu, tunaenda Kahama. Kwa hiyo tuombee dua tufike salama salimina, maana safari ni ndefu na tunasafiri usiku kwa usiku. Kwa hiyo tunaomba kwamba ndugu zetu muendelee na dua kama kawaida, lakini sisi tupo kama kawaida, tutaendelea kukutana kila Ijumaa. Asanteni sana.
Thank you very much.
Haya, Bambo.